Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inashiriki wiki ya sheria nchini. Lengo la kushiriki wiki ya sheria nchini ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 kuhusiana na makosa ya dawa za kulevya, kwamba sheria yetu ukikamatwa na unajihusisha na dawa za kulevya, unazalisha, unasafirisha, unauza, unatumia, sheria yetu inaweza ikakufunga hadi kifungo cha maisha gerezani. Kwa hiyo ndio maana tuko kwenye wiki ya sheria, kwa sababu mahakama ni mdau wetu mkubwa katika mnyororo mzima wa haki jinai. Kwa hiyo tunashirikiana na mahakama na taasisi zote za haki jinai katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria yetu ili waweze kujiepusha na biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia katika operesheni mbalimbali tunazoendelea kuzifanya, tumebaini pia kwamba watoto wengi, hasa wale wanaoacha shule, wanaotelekezwa mitaani, ndio wengi wanaotumika katika usafirishaji wa dawa za kulevya nchini na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wanatumia nafasi hiyo ya wale watoto kuwatumia katika kumeza dawa za kulevya na kusafirisha maeneo mbalimbali, lakini wengine wanawabebesha dawa za kulevya kusafirisha maeneo mbalimbali kutokana na kwamba wakiamini wale watoto hawawezi wakagundulika mapema. Sasa baada ya kubaini swala hilo, sasa hivi tuko tunashirikiana pia na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu vijijini, mitaani, familia kwa familia, ili kuhakikisha kwamba wazazi walee watoto wao, wazazi watambue tabia za watoto wao mapema ili wasishiriki katika biashara ya dawa za kulevya, lakini pia wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao wasije wakatumika katika kushiriki dawa za kulevya, kwa sababu hususan katika dawa za kulevya zile za kumeza, wakati mwingine ukishameza lazima uonje kidogo dawa za kulevya ili uweze kumudu kubeba zile dawa kwa muda mrefu. Sasa mwisho wake unajikuta kwamba yule mtoto ambaye anatumika katika kubeba dawa za kulevya naye anakuja kuwa mtumiaji wa dawa za kulevya, anakuja kuwa mraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tatizo la dawa za kulevya linaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tutoe wosia kwa wazazi, viongozi wa dini na jamii kwa ujumla, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunaelimisha watoto wetu na familia kwa familia ili kuhakikisha kwamba watoto wetu hawaingii katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sasa hivi tunaendelea pia na kuendelea kubaini mitandao ya dawa za kulevya za heroin, kokeni pamoja na methamphetamine pamoja na wale wakulima wakubwa wa mashambani dawa za bangi pamoja na mirungi. Na orodha tulionayo sasa hivi, kuacha mitandao ambayo tayari tushaikamata, orodha tulionayo sasa hivi tumebaini kwamba wengi wao pia wanafanya hii biashara kwa remote. Wao wenyewe hawafanyi ile biashara, wanawatumia watu wengine kufanya biashara. Kwa hiyo wote ambao wanafanya hii biashara kwa remote tushawatambua, tunayo orodha yao, na wale wanaotumia pia tunayo orodha yao. Kwa hiyo tutaendelea kufanya operation, tutaendelea kuwakamata, lakini kuanzia sasa hivi tutawaunganisha pia na hao wanaofanya biashara kwa remote. Tunawajua na wengine wana biashara zao kubwa tu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuwaonye waache hiyo biashara. Mwisho wa siku tutawakamata na mwisho wa siku watadhalilika. Kwa hiyo wahakikisha wanaacha hiyo biashara, watafute biashara halali za kufanya ili tulijenge taifa letu, tujenge uchumi wetu, tujenge ustawi wa jamii, kuhakikisha kwamba biashara ya dawa za kulevya nchini inaisha. Ambao wameingizwa kwenye biashara hii ya dawa za kulevya, wengi ni wale walioacha shule, wengi ni wale wanaokuwa mitaani, lakini wengine pia ni wale ambao unajikuta kwamba wazazi wao hawawalindi, hawamewatelekeza, hawafanyi, hawakai na wazazi wao. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanawashawishi, wanawatumia, wanaanza kuwatumia katika usafirishaji wa dawa za kulevya kidogo kidogo, bangi, mirungi, wengine wanaanza kubeba hizi za heroin, kokeni pamoja na methamphetamine. Lakini pia mbaya zaidi, wengine wanawashawishi, wanaanza kuwafundisha kumeza zile dawa, wanazisafirisha wakiwa wamezimeza kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, wakiamini kwamba kwa sababu ni watoto wanakuwa kugundulika ni vigumu. Lakini sasa katika kumeza zile dawa unakuta wakati mwingine lazima uonje ili uweze kuhimili usipate maumivu, kwa sababu zile dawa za kulevya wakati mwingine zinaleta ganzi, ili uweze kuhimili kubeba zile dawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta pia wale watoto ambao wanaotumia katika kubeba dawa, mwisho wa siku na wao wanakuwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo unajikuta kwamba tatizo linaongezeka, na ndio maana tunatoa wosia kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanalea watoto wao, kuhakikisha kwamba wanaangalia tabia za watoto wao ili kuweza kubaini kila mtoto anapobadilika tabia yake, waweze kubaini mapema na waweze kujua anatumikaje mtaani, ili kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye matumizi au usafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini pia wale wazazi ambao wanatelekeza watoto wao, tuwaombe waweze kuchukua watoto wao waendelee kuwalea. Kila mzazi ambaye anazaa mtoto basi hakikisha kwamba anamlea ili asiingie kwenye janga hili la dawa za kulevya. Kwa hiyo tusaidiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapiga vita dawa za kulevya nchini, lakini pia tunalinda watoto.
Wasiingie kwenye matumizi au usafirishaji wa dawa za kulevya nchini. Kwenye operation tulizozifanya na baadhi ambao tumewakamata, tumebaini kwamba hili rika la watoto ndio wengi unajikuta kwamba wanatumika kwenye usafirishaji wa hizi dawa. Kwa hiyo kwamba, na ndio maana tunashirikiana sasa na jeshi la polisi kwenye programu yao ya familia kwa familia, ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na madhara ya kusafirisha dawa za kulevya, madhara ya kushiriki katika biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia tunaendelea kuelezea kuhusiana na sheria yetu ya dawa za kulevya, athari zake unapokamatwa na dawa za kulevya unafungwa kifungo hadi cha maisha, ili watu waelewe athari ya dawa za kulevya kwamba ukikamatwa unaweza kufungwa kifungo cha maisha, lakini pia athari zake za kiafya kwa yule msafirishaji kwamba lazima aonje ili aweze kusafirisha zile dawa. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye anakuwa mraibu. Lakini pia inasababisha pia usalama wa eneo ambalo wale kunakuwa na watumiaji wa dawa za kulevya unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hata uzalishaji wa mali unapungua. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tukishirikiana na wananchi na jamii yote kwa ujumla, ili tuweze kulinda uchumi wetu, tuweze kulinda usalama wetu, tuweze kulinda ustawi mzima wa jamii, lazima sisi sote tushiriki ili kuhakikisha kwamba tunapiga vita dawa za kulevya, hususan watoto ambao wanaingizwa kirahisi zaidi kwenye dawa za kulevya kutokana na tamaa ya fedha. Tukishalinda kundi hili, basi tutajikuta kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa dawa za kulevya. Lakini pia wale wafanyabiashara wakubwa ambao wanawatumia hawa watoto, wao hawa wanaendesha ile biashara kwa remote, na wao tunawaonya pia kwamba tayari tuna orodha yao wafanyabiashara, na hizi operation zetu endelevu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua dhidi yao. Tutakapokamata wale watakapotuambia kwamba dawa wamepewa na nani, na wao pia lazima tutaanza kuwaunganisha kwenye hizi kesi ili tuhakikishe kwamba tunamaliza mnyororo mzima wa matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Shisha kuchanganywa na dawa za kulevya ni kweli na tushalibaini, na ndio maana tulitangaza operation kuanzia kwa sasa hivi. Tutaanza kupita hoteli moja baada ya nyingine. Tutaanza kupita maeneo yote ya starehe ambayo wanatumia shisha randomly. Sio kwamba tutaenda series leo Dar es Salaam, tutachagua yale maeneo ambayo tayari tuna taarifa nayo. Tutapita kwanza, tutachukua sampuli ya zile shisha, tutapima, na wale wote tutakaogundua kwamba wanachanganya na dawa za kulevya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, lakini pia pamoja na wamiliki wa hayo maeneo ambayo watakuwa wanachanganya dawa za kulevya kwenye shisha. Shisha haijakatazwa kutumika kwa sababu shisha ni tumbaku, ni flavor zile za tumbaku. Kwa hiyo mtu anavuta ni kama mtu anayevuta sigara. Sasa kwa sababu tayari ni bidhaa ambayo haina sheria ya kuikataza, kwa hiyo ndio maana inatumika. Inakuwa haramu pale ambapo yule mfanyabiashara, yule muuza shisha anapochanganya na dawa za kulevya kama bangi, kokeni, mirungi na heroin. Hapo sasa ndio linakuwa ni kosa. Kwa hiyo tutakachokifanya, tushapata vifaa vya kupima. Sasa hivi tutapita randomly kwenye maeneo yale ya starehe yanayouza shisha, hususan yale ambayo tayari tuna taarifa nayo. Tutachukua zile sampuli tutapima. Kwa hiyo tutakapobaini wanachanganya na dawa za kulevya, hatua kali sana zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kifungo.